Na kwa majina naitwa Anuari Mwita au Nyambese Mwita wa Mbura Kikonga Matiko Nyasa Virangusho Mansha Mahuntire Nywanke Nyambuki wa Marumo Isago Kinyinyeri wa Mungu. Jina la ushabiki ninaitwa Kigelegele wa Yanga. Hata ukiingia kwa kwenye mitandao andika Kigelegele Yanga.
Wapigie bwana.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu. Pote ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Naam, unasema kwamba kwa performance ya leo hivi mimi ninachukuliaje kweli naweza nikamudu Msimbazi, naweza nikamudu Simba? Na ndio maana nakwambia wewe ulishawahi kuniona uwanjani nakuja na begi. Kwa nini usijiulize leo? Hii mechi ilikuwa ni ya muhimu sana, pointi tatu muhimu sana. Watapiga kelele mpampalala pamparire, ila wetu wameshinda kagoli kamoja. Aliyekula kala japo kaonja, ilishanenwa na wahenga ikakubalika na kamwe haiwezi kufutika kwamba aliyekula kala japo kaonja.
Na mwanaume halali na njaa anachelewa kula.
Kikubwa pointi tatu. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana, sifikiria tarehe 4 mimi. Mechi ya tarehe 4 nyepesi sana, tofauti na wengi mnavyochukulia nyinyi. Niwaambie, mechi ya tarehe 4 siji na begi siji na nini, nitakuja nimevaa suti. Tunakuja kwa ajili ya kushangilia ushindi tu. Maisha ya tumoshi moshi ninyi Msimbazi, nawaambia hivi, maisha ya tumoshi moshi yana mwisho wake, na mwisho wake ni tarehe 4. Sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindi tu, tunakuja kwa ajili ya kuchukua pointi tatu zetu. Haijalishi tutashinda kwa magoli mangapi, sisi tunachotaka pointi tatu kwanza, mengine baadaye. Mmemfukuza au CM, mmeleta huyu jina lake sijui nani, jina lake anajua jina lake
Kishingo.
Toba. Toba.
Yule uchebe sasa hivi Kishingo.
Kishingo. Anyway, haya ndugu yangu Kishingo, sijui ndo Kishingo kweli, sina uhakika na jina lako hilo. Ila nachosema mmempoteza yule, yule ndo alikuwa anatujua sisi. Na sisi wenyewe tuko tunajiuliza vipi namna gani hapa. Na ndio maana wana Simba wengi mlikuwa mnafurahia sana tulipokuwa na Zahera. Nyinyi hivi kweli nyinyi mnaweza mkatuchezea sisi na akili zetu? Yaani eti oh, heo Zahera kocha mzuri, mbona hamjamchukua? Kama ni kizuri kwa nini usikichukue wewe upate ile faida ambayo unaiona kwa wenzako ndio wanaipata? Mnaanza tukijua wamefukuza Zahera, mnasikitika.
Watafukuza na Kishingo yule.
Kamchukueni Kishingo tarehe 4, mwandalieni mabegi.
Bye bye.
Sisi tumejiandaa kwa ushindi. Yanga ni ushindi na ushindi ni jadi yetu. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Daima mbele,
Nyuma mwiko.
I love you Yanga. Mwah. Tukutane tarehe 4 kigelegele ndani ya suti. Asante.